Bwana, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wameshaanza kujitokeza kwa wingi na kila mmoja akiingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa akielekea mahala ambapo tiketi yake inamuonesha au inamruhusu kwenda kukaa katika eneo hilo. Mashabiki wa Simba ni wengi, wamejitokeza wa kutosha licha ya uwepo kwa maana kuwa siku ya kazi hii leo, lakini mashabiki wamezidi kuwa wengi na wanazidi kumiminika. Saa hizi ni majira ya saa 7 mchana kuelekea saa 8, lakini ukiangalia ni kama jioni fulani tayari watu wameshatoka makazini wakiwa wanaelekea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Imani yetu mashabiki wa Simba Sports Club watakuwa wengi katika upande ambao mashabiki wa Simba watakaa, lakini pia hata kusogea ule upande wa watani ambao watakaa, na hii yote ni kuhakikisha tutakuwa wengi kuishangilia timu yetu. Hii leo ni siku nyingine tena Simba Sports Club atakuwa na mchezo mgumu dhidi ya mtani wake, dhidi ya mtani katika mchezo wa ngao ya jamii. Tunaamini furaha na amani yetu ni kubwa kwamba hii leo tutaondoka na ushindi. Bwana, nizungumze na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe njoo, njoo Triple J njoo na yeye njoo. Njoo bwana, vipi mambo mwanangu?
Nipo na poa kabisa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa James Mashala toka Buza.
Kutoka Buza.
Yes.
James, mbona mapema leo uwanjani?
Mapema sana kwa sababu moja kwa moja kwanza wale wote napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Na sina wasiwasi na timu mechi ni ngumu ila tunamwamini Mungu kwa yote. Sisi ushindi ni lazima. Kikosi tunakijua, kikosi ni kizuri, tumekiona kikosi, hatuna pressure, wenye pressure ni wao. Sisi hatuna pressure yoyote yule.
Unaamini leo ushindi tunapata kwenye ngao ya jamii?
Ya uhakika, 2-0.
Vizuri, 2-0.
2-0. Nichukulie maneno yangu, mchukulie maneno yangu 2-0.
Vizuri kabisa. Niishi na maneno yako.
2-0.
Au sio? Haina noma, tukutane ndani mwanangu.
Ndio, 2-0. Shukrani sana kamanda.
Bwana, mambo vipi? Simama hapa mzee mwenzangu. Mambo vipi?
Fresh brother, niambie.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rashid Athmani.
Unatokea wapi baba?
Mbagala rangi tatu.
Mbagala rangi tatu.
Yeah.
Nini ambacho kimekuvutia leo baba umekuja mapema uwanjani?
Kimechonivutia zaidi kwa naipenda sana timu yangu Simba. Cha pili nilichokuja hapa kumwangalia mwalimu wangu jinsi anavyoyatoboa wapuuzi wenzangu ambao wanajiita Yanga Sport Club. Leo anakaa two piece.
Nani anafunga leo? Unaona nani anafunga leo? Unamuona kabisa.
Mwalimu wa kwanza mwalimu.
Selemani Mwalimu Gomez.
Yeah.
La pili hilo lilosema
La pili yule hamna mwingine zaidi ya Mkwala.
Mkwala ndo raika.
Yeah.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Haina shida.
Tukutane ndani. Bwana, vipi mzee mwenzangu?
Bwana fresh.
Bwana, jezi imekupendeza ujue. Njoo wewe, njoo.
I say ndo vitu vyetu, ndo vitu vyetu wana Simba, ndo vitu vyetu hivi.
Mtani anakufa leo.
Mtani anakufa goli 2.
Nini ambacho kinakupa hiyo confidence?
Ni kutokana na kikosi nilichokuwepo nacho na imani nitafanya vizuri kwenye hii game leo hii.
Leo hiyo. Bwana, kila la heri mwanangu.
Shukrani.
Bwana, naongea na mtu mwingine. Bwana mwanangu, bwana Jeruti Diadora imekutoa kaka hiyo white.
Jeruti anatupendezesha vizuri mno mno mno, tunamshukuru sana.
Tuangalie pale mbele. Imekutoa vizuri kaka.
Tunamshukuru Mungu, imetutoa na imetusaidia sana.
Kama nilikuona kuna Simba Day.
Yes, tupo na hapa tupo.
Ulipigia jezi rangi gani? Nyekundu ilikuwa ile.
Nyekundu, nyekundu.
Nakumbuka nilikuona kaka.
Yes, ni kweli kabisa.
Kwa Simba Day umetia nyekundu.
Sasa hivi tupia nyeupe.
Mechi ya kwanza ya ligi unatia au unatia blue?
Tunatia nyeupe, tunatia blue.
Haya, tuambie nini ambacho unahisi leo kinaenda kutokea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Bana, kwa kweli kwanza tunashukuru Mungu. Siku imefika, ni siku ambayo mwana Simba yoyote alikuwa anaisubiria. Tunachoamini leo tunashinda pasipokuwa na matatizo aina yoyote yale. Tuna kikosi kizuri. Yes.
Wachezaji gani ambao unatamani kuwaona?
Bana, wachezaji wote wote, hamna hofu chifu. Wachezaji wote wa Simba tunahitaji tuwaone leo. Yoyote yule atakayeanza sisi tunampokea kwa sababu ndio kikosi cha Simba.
Kwenye zile mbili zile baba, zile mbili unaona nani anaweka zile?
Bana, zile mbili pale. Yoyote unatukosea bwana. Soa kwa sababu anaumwa, ila nafikiri hata Kapombe anaweka.
Anaweza kaweka zile mbili. Zile mbili kabisa.
Yoyote sisi anaweka mbele.
Tuongee na mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani, wengine wapo makazini wanajisikilizia sikilizia.
Yes, bana, kwa kweli mwitikio kwanza ni mkubwa kwa wanasimba wote, ila wanasimba waliopo sehemu yoyote ile tuwe na amani, leo tunashinda, ushindi wetu, game yetu.
Vizuri kabisa.
Yes, game yetu.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Inshallah, shukrani sana.
Haina noma. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wakiwa wamejitokeza hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa na kila mmoja akieleza na akifunguka zile hisia ambazo anaamini humu ndani katika mchezo huu wa leo tunakwenda kuondoka na ushindi. Mzuka ni mkubwa, morali ni kubwa, mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Sisi Simba TV tuko hapa mapema hii leo kwa bwana, vipi? Uko vizuri mwanangu? Malizia kidogo. Tunaua leo, malizia pale wewe.
Yaani sio tunaua. Tunaua kwa kuchinja nyuma. Kama walitaka kichwa, tunawapa kichwa cha chini kilichosimama.
Leo hiyo. Bwana, kila la heri mzee mwenzangu. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tunaelekea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia na kuangalia vile vyote ambavyo vitatokea siku hii ya leo. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.